Na tunauliza documents ziko wapi?
Is the time?
Document umesema tutaleta.
Documents ziko wapi? Documents ziko ushago, tutaleta. Kwani unasikizia wapi, bro? Mbona wewe unisikizi?
Kwani mtaleta?
But anything Sandra hata akipiga akohoe tu utaitika, utakimbia paka saa hii akohoe tu utakimbia paka kwenye anakaa.
Mimi nako.
Is Sandra your wife? Is Sandra your love?
Okay.
Is Sandra your sister, your cousin?
Very simple, bro.
Aha.
Sawa.
Mpesa.
Aya, enda kwa paybill, enda kwa lipa na M-Pesa.
Kiasi.
Very simple. Good.
Aha.
Lipa na M-Pesa meka, eka paybill.
Eh. Paybill.
Yeah. Eka 193 193.
Ngoja.
Very simple.
193193. Aha.
Aya, account number, right?
Eh, account number.
Inajileta, eka namba yako, bro. Huku unatumia Airtel, huku unatumia Safaricom, huku unatumia Telcom, kila kitu.
Namba.
Sawa?
Aha.
Very simple.
Mhm.
Umepata credit yako.
Amount. Acha niweke msee anasumbua.
Aka 50.
Acha nimweke tu ya 50.
It's that simple.
Aha.
Sawa? Na utabuy credit.
Tukimaliza hiyo vitu yote inakaa sawa.
Credit nakuja.
Una come credit, kila kitu inakuwa clear, unanunua bundles, like very simple.
Unanunua bundles. Hivyo tu. Na tunaendelea kuwatch movie.
Na the best thing, sasa hivi venye mna complain hivi,
Ah. Mm.
ungekuwa ushafuliza, ungekuwa mko fiti. Unakuja tu kufuliza,
Hadi Fuliza.
Mm.
unafuliza, una buy bundles, unafuliza,
Wa
Ai, na sio ni
like
wa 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 wa.
form.
unafuliza, bro, hata kama unatumia Telcom, don't worry, iko hapo.
Aha. Eh, kumbe ni rahisi hivyo tu.
Hivyo tu. Ah, bro.
Ah. Sio tuke tu. Ah.
Kwa ameisha.
Hello guys manze, this is Truektv kama kawaida tu sema shukran. Na kabla niseme tu sema, wacha niseme asanteni manze kwa maombi yenu, asanteni kwa hizo simu zote mmenipigia. Hey guys manze. Asanteni walai. Sasa niko fiti. I appreciate a lot and I thank my team. Kwanza manze wanakuanga fiti, tunakuanga like tunawaka kindugu. So I appreciate for them. Ile job walifanya kama si yuko, I appreciate a lot. And nilikuwa nimepotea, so nimeingia na hii story ya Abdalla. Mimi mwenyewe personally ndo nimewaita kwa sababu niko na maswali mbele ya 200 nafaa kuuliza watu wawili hapa. Sandra, not Sandra, Tracy and Mr. Abdalla mwenyewe. Bwana we, ni aje?
Niko fiti, bro.
Uko aje?
Niko fiti.
Uko poa. Tracy, how's you?
I'm fine.
You doing good? That's nice. So, Bwana Abdalla, today's on Saturday. Eh? The other day tulikuwa na wewe hapa, the last time tulikuwa na wewe hapa, I can remember ilikuwa Tuesday ama Monday huko. Unaona? And you guys mlisema mnaenda kushughulikia documents. Hadi saa hizi documents ziko wapi ndugu yangu?
Tulienda kushughulikia. Tunazishughulikia tu bado.
I guess madamu alikuwa anasema na nini? Anashukwa, sijui alikuwa anashukwa anaharakishwa, and hiyo ndio kitu like tulimrush akiharakisha ashuku aende achukue. Unaona? Imepita more than 4 days. Bado hajaiendea hadi wa leo.
Madam labda ajiongelelea but alipata shughuli. Ni shughuli tu zimetukeep busy.
Wacha nimuulize mwenyewe. So nani, Madam Tracy, ulisema unaendea documents.
Ayo nilisema.
Ushazileta?
Au uongo.
Eh?
Uongo.
Unamaanisha aje? Hujaleta kwa nini?
Bado sijaingia Mugunda. Nikienda nitaleta.
Reason?
Hizo ni nilipata shughuli. Si umesikia hadi mzee amesema.
Okay, reason kubwa. Okay, shughuli gani hiyo kubwa kuliko hizo documents?
Wewe unataka kujua yani.
Buda, tuko na shughuli. Kwani documents zimekuwa tena ni shughuli yetu kubwa?
Yeah, in this case
Sisi tuna run business, tuko huwezi jua kama nili sneak out of nikaenda Dubai, nikaenda kuleta mzigo, huwezi jua.
muna bro.
So huwezi kuniambia ati documents sasa zimekuwa shughuli yetu kubwa. No, we are not serving you people, we are serving us.
Usinidanganye umefly. Kitu iko, I can see you guys ni kama mko na kauongo mahali.
Uongo gani?
Kauongo gani?
Bro, hii ni serious case.
Unaniambiaje huyu alikuja hapa the other day akiwa na mbio, mbio zake akisema ati tumemharakisha juu ametoka salon.
Na si uliona alikuwa ametoka salon.
Ni sawa, sijakataa, ni sawa, sijakataa. Ametoka salon
Si ndio?
ndio kesho yake arush. Hata sio kesho yake, alikuwa rush the same day aende kuchukua documents. Saizi amepata shughuli ingine safi sana, akaachana na hiyo. You guys know, amuoni ni kama mnacheza nani Sandra.
Sasa mimi nilikuwa
Unajua Sandra kila siku ananipigia simu ananiuliza tu ni nini, ni kunaenda aje, kunaenda aje.
documents tutaleta.
You guys, no, you guys are pushing this. Mnani push kwa wall. Na nitaenda kufanya kitu ingine yenye labda.
Hatukupush kwa wall. As you know, Director Jay, sisi we are business people.
You're a business people, like, but that business you're talking about, kuna mtu analia kila siku kuihusu.
Yes, so maybe between mtu analia lakini haniongeleshi, ule ni bibi yangu, anafaa niambie vitu shida zake.
In this case,
In this case ni bibi yako ama ni bibi yenu.
niko included. Unaona? And I was expecting, no, I was expecting.
So in this case, no, listen, Director Jay, no, listen.
Okay.
So in this case, ameacha kuwa bibi yangu, amekuwa bibi yetu. Ama in this case, ameacha kuwa bibi yangu, amekuwa bibi ya watu, si ndio?
Bro, I don't like,
Aserve expectations zenu.
see.
Let me remind you people, plus wewe. Sandra is still my lover. Tracy is my lover. I'm in charge, I'm the head. So you cannot come to balance my home.
But nimekuuliza swali simple. Where are the documents?
They are at Ushago. We told you.
Why? Why?
Why? Because we've been busy, we've not gone.
Nikuulize, documents na mtoto ni nini ya maana sana?
So ni kama nianze kusema si ndio?
Mtoto ndio wa maana ama aje babe? Wewe unatuliza swali gani hadi wewe?
Wewe unatuuliza nini bro?
Okay, mtoto ni wa maana sana.
What are you asking us?
So hizi documents za maana sana.
Si ati si za maana sana, lakini when we tell you we've been busy, listen.
No, the reason the hey, no, unaniambia ni reason.
Tukikwambia no, we, hapana,
Bwana wewe usilete mtu wangu juu.
Hey.
babe, relax. Tukikwambia we've been busy, we've been busy, we cannot serve you. Wewe wakati nilikwambia unifuate tuende tuongelee hii maneno venye tutaenda kwa kina Tracy tuchukue documents. Did you follow me? Because you are busy with your work.
Hakukufuata.
I was busy with my work. No.
I was sick.
Ah, you are sick.
Yeah.
And so was I busy. Kwani umekuwa mgonjwa mpaka leo?
But siwezi, kwani kuandamana, tunaandamana kwa barabara kwenda kuchukua nini documents?
Si ati tunaandamana. Did you even try to call me?
Yeah, I tried. I tried.
Where?
I tried.
Show the evidence.
Hey.
Bro.
Bro, mimi sidanganya rangi.
Nilikuwa na
Let me tell you one thing. Sandra anapiga simu kila siku. Kwanza, another thing, wewe unasema ni lover wako, sijakataa.
Yes.
Ni lover wako, si wangu.
Yes.
But ananipigia simu ananiambia amekuja kwa hiyo nyumba yenye ulikuwa unasema akuje.
Amekuja lini?
Sikiza, sikiza.
Amekuja lini?
Amekuja na ukakataa kumpatia hizo documents. Yeye mwenyewe zile sasa za nini? Za salon. Wachana na hizi zake za nini?
Salon gani bro? Are you out of your mind?
Sio salon.
You see, you are out of your mind.
Boutique.
Hujui kitu unaongelea bro. Maybe hujapona. Kama ni ugonjwa uko bado kwa kichwa.
Hey.
Are you still unahara?
Sikiza kijana, sikiza, sikiza ndugu yangu.
Bado unahara?
Acha kuongea mbaya.
Siongei mbaya but umeni piss.
Na by the way, let me tell you one thing.
You pissed me off. Hatuwezi kuja hapa na kuambia I've been busy. So umeanza ni lini tena?
Nimekuwa si okay, it's not my business, man, ni yako, ni biashara yako.
No, ni lini tulianza, ni lini? No. Yes, then mind your own business.
So siwezi jua. Don't okay, it's a boutique.
Kama ni business yangu, mind your own business.
Ni boutique, sawa. But
Hatutakaa kichwa inatuuma juu yenu. Ulikuwa mgonjwa hapa karibu na kufa. Unataka nikufuate?
kwani kukufa unataka sana nikufe? Ama unataka nikufe basi hizi
Sitaki ukufe, sitaki ukufe, but ni kama nianze kukugombeza, mbona huku kuja tuongee hiyo maneno ya documents because you are sick. No.
kwa sababu Sandra mwenyewe ndo ananipigia simu, ananiambia hizi vitu kila siku.
Mbona Sandra asinipigie simu and I'm his
Kwa sababu mimi niko kwa hii kesi ndugu yangu.
Bro, acha nikwambie, nikisema business, mambo ya business yalikuwa yamenishika, basi unafaa uelewe. The thing yenye unafaa kuniuliza sasa ni lini unaleta hizi documents, si kuniuliza mbona. Who are you? You are not my friend, you are not my brother, you are not my father.
Mbona ulikata no, mbona ulimkataza na ukabehave ni kama like she doesn't deserve kukaa nazo?
Kuna proof nilimkataza?
Hivyo ndo aliniambia.
So una believe kitu Sandra sana anasema, na mimi kwanza day one, ile day umekuja kutuhoji huko day one ukitupata huko. Unajua nilikuona venye unakaribia Sandra, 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 nikakwambia hey bro, unakumbuka? We can go to that video nikuonyeshe nikikwambia So siku hizi ni Sandra, Sandra, Sandra. So sisi tukiongea, unajua unafanya hata sasa nitaanza kuchukia Sandra bure, and I love her. But now when we speak inaonekana ni uongo, but when she speaks akuja atoe crocodile tears inaonekana ni ukweli. My friend,
So Sandra alinidanganya kwamba alikuja kwako na ukamnyima document.
who knows?
No, sina mimi nakuuliza swali.
Si ndio mimi sijaona akiniambia ati alikuja, mimi hajanipigia simu. Tukitokanga hapa hivyo ndo Sandra anaendanga, she never calls me. Huyu hata kama ni kichwa ngumu ananipigianga simu.
So you prefer her?
I don't prefer anyone. Please stop putting words in my mouth. Ni nini bana wewe Director J?
Okay, mimi napata different picture kwa sababu ule ameniambia unamnyima documents zake.
Nani amekwambia na mnyima documents, but
Unaona? Okay, si zake, hata yeye mwenyewe anajua si zake. Okay, hizi stuff, hizi za hizo documents za mashops. Yeah? Nani ako nazo?
si ni mimi? Of course ni mimi niko nazo.
Okay.
Huwezi expect that Sandra ndo maybe hayakuwa na photocopy, but this ni mimi. I'm the head man. I'm the head. Yani kitu nafaa ujue Director J, I'm the head. Wewe kama venye uko hapa kwa studio yako, nyumba yako, wewe ndo head. I'm the head. So bro, fagia kwako ni fagia kwangu. Kama hatuwezi saidiana vizuri, please.
Bro, kuna kitu nilikwambia nikianza.
Hebu niambie.
Unanipush, you're pushing me.
Bro, unajua wacha nikwambie bro.
Unanipush kwa wall, bro.
As in, sasa siku hizi mmechukulia hii kitu ni kama ni must tufanye venye mnataka. No, we are doing this to prove that hatuko na ubaya. But si ati tuna prove ati tunaogopa. We don't fear you people. We will never fear you. We don't fear you and we cannot fear you. So usiongeange ni kama unatu threaten. Bro, I'm a businessman. I can say I have money. So hiyo kitu unatutishia nayo.
One thing, oh, no, one thing nafaa kuambia Bwana Abdalla, acha nikwambie.
Say. Hebu niambie bro. Niambie bro.
You see, kitu yote yenye unasema na mdomo wako, eh? Chunga sana.
Unaona babe kitu tunaongelea threats.
No, inaweza kurudia nyuma, inaweza kurudia tu.
Unashtua. Inarudia nani bro? Inanirudia aje nikikwambia I've been busy. Mimi ni businessman, I've been busy.
Kuna take time unasikiliza ndugu yangu.
Mbona wewe unisikizi? But anything Sandra hata akipiga akohoe tu utaitika, utakimbia paka saa hii akohoe tu utakimbia paka kwenye anakaa.
Mimi nako
Is Sandra your wife? Is Sandra your love?
Okay.
Is Sandra your sister, your cousin?
She's my client in this case.
She's your client. Then kwa hii kuserve client, jua venye unaserve. Juu huyo client ako na bwana, ako na budake, ako na sister yake. And now here
Kumbuka Bwana Abdalla, mara ya kwanza tulikuwa tunakosana na wewe hivi hivi.
tulikuwa tunakosana nawe juu hukutaka kunielewa, ulikuwa tu side ya Sandra. But when you listen to me, hata wewe mwenyewe ulikuja ukasema yenyewe bwana Abdalla, oh, nini nini tumeelewana nini, ukakuja chini. I want.
Si mimi nilikuja chini, wewe ndo ulirealize.
Ndio mimi nasema, ndio unasema ulikuwa unasema yenyewe nini nini, bwana Abdalla siku hizi amechange, amekuja chini. Why? Because you listened. Na ukaanza kuelewa.
But in this case, no, in this case nimeanzia mbali, nimeanzia tu, ilikuwanga Tuesday, today is on Saturday.
Lakini hii kesi unataka wewe usikize tu nani peke yake. Nini?
Unaona? Hajaleta zile vitu zenye alisema atajiprove. By the way, I even wonder kama huyu madam ako na mtoto, kwa sababu mimi sijaona mtoto mwenyewe.
Sasa unataka
I even wonder, no, kwa sababu utaniambiaje mtu ako na 1 year old kid na pande nini aende majuu. Aya, alafu another thing madam, unarudi unanichanganya akili kabisa, unasema sijui ulikuwa Saudi nyumba ya ghorofa 7. Mimi sijawahi sikia huko kuna watu wanaosha nyumba ya ghorofa 7. Eh? Sijawahi sikia, not unless it's an hotel. Eh?
hujaisikia juu wewe umesikiza kila mtu mwenye ako Saudi Arabia, si ndio? Umekuwa ukisikiza, umefanya loyalty test Saudi Arabia ukamaliza king of loyalty. Umepiga zote Saudi Arabia, uenda kusema umeenda ukaona hakuna building za floor 7. My friend, huko kuna hoteli za floor hata 10.
Wewe ulikuwa
What nini si bibi yangu alikuwa
bro, chunga, nimekwambia mind your mouth bro. It might
Acha kwanza nikuulize swali, mtoi wetu ametokea wapi kwanza?
before I'm Uli. Anasema nini? Anatokea wapi?
Ndio nauliza. Unajua by the way, hii kitu iko weird.
Weird aje? Weird what? What is weird?
Kwa sababu utaniambiaje ulikuwa na mtoto wa mwaka moja na ukapanda ndege, ni ilikubalika aje? Mimi nataka kuona tu hizi.
Sasa si budake alitikia kukaa na mtoi. We sasa yewe inakuumia nini?
Si ndio kama nilitikia kukaa na mtoto nini?
Tulibonga naye akaachona mtoi. We inakuumia.
Bro, do you even have a mimi nakuulizanga uko na dem? Do you have
In this case, demo hayuko, like hana haja, hapana maana hapa. Sawa. But kitu ndakwambia bro.
Umewahi sota?
Kitu ndakwambia bro.
Nakuuliza umewahi sota? Wacha kunismailia, umewahi sota?
Sikiza, kusota ni kawaida ya binadamu.
Bas, hujai sota mpaka uchukue ugali ukule na chumvi.
Sawa.
Hujai sota ukunywa maji Ulale siku 3, hujai sota hiyo design.
So ulisota hivyo?
Nilisota, kwani unaniuliza aje? Kwani have I not been telling you that nilisota? Nilisota, nilisota na nikaumia. Ukisota hivyo utajua hata unaweza lea mtoto. Wewe ni mwanaume but unajua kuchange pampers?
Mimi najua bro.
Unajulia wapi?
Najua niko na mtoto.
Uko na mtoi.
Yeah.
Then ukiai sota utajua unaweza jua kuchange hiyo pampers, unaweza jua kuosha huyo mtoto na hata ni wa miezi 2. Wewe
Bro, I think kuna complicate vitu hapo.
na complicate vitu, najaribu kukuonyesha mbona nilikubali kukaa na huyu mtoto kwa mwaka akiwa na mwaka mmoja.
Okay.
Si ati na complicate anything here.
Sawa. Ni sawa. Mimi hata sitaki kujua akuwa alienda Dubai, China, wapi, ni sawa. Unaona? But I want the truth. I want the documents. And reason ya kukua na washuku ni kwa sababu mmetake more than almost a week. Unaona?
Yes bro, but did you call me uniulize mbona?
No call. Nimejaribu mara kadhaa.
Alafu mimi mbona sijaiona call yako? Do you have any proof?
Sijaona ukipiga. Yeah, I have it.
Show people, show people, onyesha watu. Onyesha watu ati uko na proof ulinipigia.
Bro, simu yangu iko wapi?
Ha? Simu haiko, imeenda kununua sasa ikuje. What are you people saying?
Acha kujijazia, acha kujijazia.
No, sijijazi.
No, ngoja nikuonyeshe.
You know you cannot treat us like
Ngoja nikuonyeshe. Kwa sababu una
nataka kuonyesha watu namba imeseviwa Abdalla.
Sijasave Abdalla mimi.
Umesave nani?
Nimeacha hivyo.
Kwa nini unaacha namba yangu hivi? Kama unaweza kuwa ni broke unapigia people, they don't know my number.
So, sijasave namba yako, but nitakuonyesha namba yako uione, uniambie.
Eh bro, yeah.
Nakuuliza, nataka tu kuonyesha. Ndo.
This is wastage of time.
Zi, unaona sasa ati wastage of
This is wastage of time.
Wewe
time.
Wewe umetuitia nini?
umetuitia nini hapa?
Wastage of time.
No bro,
No, acha kushinda kujishuku.
ametuitia nini? Sasa ni late, sasa ni saa 2, sasa ni saa ngapi?
Sasa tuambie umetuitia.
What is the time?
Nauliza documents ziko wapi?
Document umesema tutaleta.
Document ziko wapi? Document ziko ushago, tutaleta. Kwani unasikizia wapi bro?
Kwani mtaleta after 3 years?
Na hata tukaleta.
Ni nini nawateka?
Na wacha nikuulize.
No, I want to finish nini this case, niingie kwa kesi ingine.
Wacha nikuulize, wacha ni No, Director J, no Director J No, I want you to listen to me bro.
Tunavurugana bure. By the way,
Ulikuja lini kwangu ukaniandikia timetable ati saa 1, saa 11 asubuhi nafaa nikuje kwako kwa studio yako. Saa 12 nafaa nioge kwako nirudi kwako kiti unihoji. Who said so man? If I'm bringing these documents next year, that is according to me.
That is according to you.
This is my business.
But
That is my wife. You have nothing. Why kukuja to test ulinipata na cheat? Enda. Go. Nilicheat. Yes, nilicheat nikaomba msamaha. Go now. Kutaenda hivi uanze kuja uniletee wapishi uanze kunipikia na niko na bibi.
Okay. Nakusikiza ndugu yangu.
Unanisikiza?
Yeah, nakusikiza.
Fanya venye nakwambia bro. Usitake.
Siwezi fanya. No, I have to finish what I started.
You have to finish what you started.
Yeah.
Then be calm. This journey ni refu. Njia ni refu, tulia. Kuna milima na mabonde. Huwezi expect sasa mimi niache business zangu. Boutique ulione the people are busy, wanaingia kama nyuki. Alafu niache niende sasa Sandra alilia, wacha niende nimshughuli. Who said so bro? Who said so? Unataka kuoa Sandra nikuachie?
Bro, unaona venye hao watu wanaingia kama nyuki. Unajua unaweza kuona wawatch ukiwa pale nje kulingana na law, bro. You don't know what you're saying. Try to mind your mouth.
So you are threatening me.
No, try no, me na
So this is about law, bro. I know law. I know law very well.
You know law.
Very well.
You know law. And this is a woman.
Sasa kama unafikiria sasa
Ulitumia pesa yake na unasema you are taking years ndo akuje. Alafu the same same girl anakuja kwako na mnyima kwenda na hizo documents ama hata kuziona na macho.
did you bring the footage yenye uliona akikuja kwangu nikamnyima nani?
That's what I wanted. No, you said nikuonyeshe simu nini nilikucall ukakataa.
Yes. Show me bro, show me. Nimekataa wapi? Si unionyeshe. Show me. Simu ndo hii, show me. Si ndo hii.
Leta, my friend, let me show you.
Show me.
Au kupick simu ndo nakwambia acha sasa acha nikuonyeshe.
Ati sikupick.
Unaanza kusema oh this is
Mbona leo nimepick? Okay, guys, hapo nje wafuasi wa Truki. Hapo nje.
Ehe.
Sikupick simu, leo nimepick aje nikakuja hapa.
Ehe. Ehe.
Ama am I not the same Abdallah?
Hey. Bro. The same, no, sina kwambia.
No, tell these people may niita nikakataa kuja.
Nimekupigia simu bro. Na nikikupigia kama una
Mbona leo nimechukua simu kama sikuwa na pick?
hey, hey.
Stop lying to people, stop nini mbana haya?
Sidanganyi bro.
Director, ugonjwa imekuwa affect.
I'm not lying.
I'm not mwenye anajua daktari pale nje, you are suffering. Hii kitu ilikuwa ni tumbo imekuja kwa akili. Please bro, go to the hospital.
Chekiwa, go for the checkup. Please. You are my brother, I care about you.
You see?
Hii kitu inakuchanganya akili, umegonjeka. Hujioni? Mimi ndo naona.
Umeniitia nini hapa? Umeniitia?
Ama huoni mtu ako sick, you are sick bro. Hii ni malaria hii.
Okay. Nakusikia. Bro, unajua unaweza jishainisha saa hizi sana. You can shine.
I'm not shining, bro.
But let me tell you one thing.
I'm not shining.
I can give you this as a promise.
Promise me. I like promises.
A gentleman ama a wise man talks less.
A gentleman ni mwenye amekuwa akitalk less, ukijifanya uko unasikiza side mbili, lakini saa hii gentleman, wewe gentleman wako hau apply. Demo akilia tu unakimbia what is wrong with you?
Hakuna.
Listen to both sides.
That's why I've called you here, my friend.
Then why are you threatening me? Why stop threatening me?
Acha nimekuthreaten. Hey, nimekuthreaten aje bro?
Umeanza kuniambia sijui kama nitafanya hivi, nichunge venye naongea. Who are you to threaten me?
Nimekwambia mind your mouth.
That is threatening me.
Hey, hey. Okay. Okay.
You see? Mtu ana smile wakati tuko serious. Bro, you are sick.
I am sick. Let me be sick.
Bro, you are sick.
Let me be sick.
Na mimi nakwambia Director J.
No, uko normal sana. Uko normal sana.
Director, wacha niko
But tomorrow you might be sick.
tomorrow. Kwani tomorrow nini utanifanya nini kubwa, Director J?
Don't worry. No. Si wewe unataka tuende hivi?
No, J. No, this is threatening me. Naweza jua hadi nitatoka nje nipigwe risasi.
Mimi.
Mbona unaniambia tomorrow?
Kai.
Bro, I can be killed because of nini? Ni nini unanitishia tomorrow kuna nini?
Kitu nakwambia hapa ni moja ndugu yangu. Na nakwambia roho safi.
No, tusiruke hiyo point.
Hey.
Tomorrow nini inanifanyikia?
Ati tomorrow nini hapa?
Hey, tomorrow nini? Why are you threatening me?
Wakati lawyer ataingia hapa, wakati hii kesi itaingia kotini, ndugu yangu utatii.
So it is about lawyers. Bro, do you know like now, before nikuje hapa, I talked to my lawyer. I have like 4 lawyers, bro. Who are you to unanitishia lawyer?
Uko na wanne?
Niko na 4 lawyers. So bring that one lawyer of yours, ama hata uunganisha kwa wawili, but bro, usiwahi nitishia mambo ya lawyer.
Yeah.
Nimejua hii shit itakuja hapa. I called my lawyers. I call my mtu businessman lazima kuwa na lawyer. So bro, kama ni lawyer, tafuta kitu ingine ya kunitishia nawe. With due respect.
Sijakutishia bro. Sijakutishia.
Yaani imefika mpaka sehemu mtu mwenye alikuja kunitafuta nimekaa na bariz na kula hewa safi na mrembo wangu anakuja hapo, wacha tuwafanyie loyalty.
Sijakutishia.
Sasa hii unanitishia life.
Ndugu yangu, haujuangi vile mambo huanza na hujuangi venye huisha.
Sasa na wewe jiambie hilo jambo venye umesema, venye umejiambia hujui venye imeanza na venye imeisha.
Sawa. Hakuna. Mimi nimewaita hapa kama no, you guys, nyinyi wote watatu are my clients and I respect you.
Yes, then treat us with fairness. Wacha kusikiza Sandra juu analia. Sandra amekwambia jana ni
Reason kubwa ya kuwaita hapa na kukwambia niliamini Sandra ni kwa sababu the same time I called you, you never picked the call. Unaona?
So Director J, okay, Director J, okay, I get you, sawa.
Time yenye no, time yenye ulipick no.
Sawa, nimekuwa mpole. So Director J, ukipigia Sandra saa 1:30, unataka saa 1:31 unipigie nishike simu, si ndio? So hapo ndo tumefikishana.
Siongelee call moja ndugu yangu, naongelea call kuanzia 3 4.
Then I'm asking with a polite language.
Yeah.
Mbona kama nilikuwa nakulenga hizo siku zote, mbona leo umenipigia simu nikakuja?
Exactly. Hiyo siku linilenga. Sawa. Si hata
Kama ningetaka kukulenga even today ningekulenga.
bro unajitetea. Na mimi kujitetea kwako sina issue nayo. Kujitetea ni poa. Jitetee kabisa. But hakuna kitu best kama kutumia hii wakati mzuri. Huu wakati utumie mzuri.
Unataka nifanyaje?
Itakufaidi.
Unataka nifanyaje?
Utakufaidi ndugu yangu.
Unataka nifanyaje? Niache kuangalia business yangu, ama kama kuna mfuko na naendea pale Mombasa ama wapi, niache kuendea mizigo zangu, niangalie kwanza za yenu, si ndio?
Mimi nilikuwa nataka kitu moja ndugu yangu. Na hata tukianza Easter, nikakwambia kama huyu basi tumemtoa salon. Tumemtoa salon mbio, achane na kazi yake pale. Aache kushukwa. Kesho aende achukue documents akuje. Kama zingekuwa za maana sana kama vile alikuwa na claim hapa, venye una claim hizo sijui boutique no zina maisha yenu. Angekuwa shaleta hizo documents, tungekuwa tushamaliza hii kesi.
Bro. Sawa.
Very simple.
Sikiza.
Tungekuwa tushachukua kama
Sikiza bro. I've told you, huyu pia ni business lady. Si ati yeye kazi yake ni kukaa kwa nyumba, angoje jioni anipikia alale. No, she's a business lady.
But Sandra is out there. You don't know how she is doing.
Sandra is out there because Alichoose kukua pale nje. Remember, I told them here seated, we were here seated, the both of us. Sandra, I want to see you in your house. Tracy, I want to see you in your house. Sandra alimake choice gani? Alimake choice ya kwenda kurandaranda huko nje. Did I force her? No, I didn't force her.
Ebu sasa ndugu sasa, ebu jiweke kwa hii kiatu. Sasa wewe ni wewe sasa. Jiweke kwa hii kiatu ya Sandra. Saizi. Umetoa amount kubwa, uko sure. Even ukicompare it's like half of the amount ni yako.
Yeah, I get it.
Ni sawa? Ume place mahali. Mmekuwa fiti. I can remember very well pale tu nikiwapata mlisema mna focus na business, of which I like the idea. Unaona?
Not you don't like the idea. You saw we are focusing on the business.
It's okay.
So ulikuja boutique.
It's okay. Unaona? Amefanya kila kitu hivyo. Sawa. Alafu the same same girl amekuja akapata uko na mtu mwingine, no, uko na mtu mwingine na huyu mtu una claim ana own something kwa hiyo business, of which ni poa vile ulisema, na ni kitu mi uliongea kitu nikaku understand. Biashara ilikuwa ina, ulikuwa hauna kazi, hauna nini nini, huyu akachipini akachipini unaona, ulikuwa mwise maybe kwa sababu haukutumia zile pesa vibaya.
Yes.
Sawa.
That's why I'll always be wise. So kitu nakwambia unafaa ufuatilia, bro.
No, listen, listen.
Before ujaji ati nilikataza Sandra documents, unafaa ufuatilie.
Before you Sikizange basi, sikizanga kwanza ndugu yangu.
Ongea, bro, unajua
Kusikiza ni kitu ya maana. Kusikiza ni kitu ya maana. You, hey, hey. Bro, acha nikwambie.
bro, unajua sometimes unafanyanga hata nisikie, sijui nisikie kucheka, sijui nipige nduru, sijui nifanye nini.
Mi sikudanganye ndugu yangu. Kuna kitu moja tu unafaa ufanye. As a gentleman, vile nilikuwa nachukulia Abdalla mwenye nilikuwa namchukulia, huyu mwanamke angefaa kuwa already ameshaleta zile documents. This lady, I'm sorry. This lady angekuwa ameshaleta zile documents. Unaona? Angekuwa sahi tushamalizana na hii kesi, nani Sandra akarudi kama ni kwake, ajue kama ni kwake ama ni mahali pengine. Ana feel vibaya, aende akakae kwa ile nyumba yenye huyu ameishi kukaa hapo. Amekuja kukaa hapo na sijui mnasema amekuja na mtoto. Bro, kila mtu akona perspective zake. Kuna vile ule ana feel, kuna ana feelings zake tofauti.
Tulikimuuliza mbona hajakuja hapa, alisema ana feel vibaya kukaa huko juu huyu alikuwa amekaa huko, ama alisema hataki kukaa huko juu ya nguo.
Nimesema tu.
That hivyo ndo anaweza reason. Surely, my goodness, huyu ni mtu unatetea.
But ako na reason bro.
I love her, si ati namchukia.
Ingekuwa hajachanga anything, hajachangia anything kwa hiyo story.
Sikiza bro, sikiza bro.
I don't know, ingekuwa hajachangia anything kwa hiyo story.
It is either you listen to us. Sisi tulikuwa busy. Okay?
Mlikuwa busy mkishughulika kwa biashara ya Sandra.
Mimi nilikuwa pale ni
Unajua? No, no.
wewe. Siwache ufala. Oi, fanya aje?
You're busy, no doing
Fanya aje bro? Fanya aje? Boutique nitapea Sandra 200K, nitakupea muende mkae mjenge biashara na Sandra. Juu ni kama unatetea huyu Sandra sana. Bro.
acha kuniweka kwa maneno si yuko ndugu yangu.
So bro, wacha kujieka kwa maneno hauko. Wacha kusema business ya Sandra. And yet you know very well nilitoa pesa na alitoa pesa.
But
We, bro, usivuke mipaka. You are sick, I don't want.
uko sure saizi nikipigia Sandra nimuulize hapa. Saizi tu nimuulize kama alikuja kwako ukamnyima documents, atakataa?
Bro, ni credit hauna ama ni nini? Can I send the credit?
Nipige.
So piga bro, so piga, kwani ni nini?
Nipige.
Piga simu.
Okay, sawa.
This is bullshit bro. Huwezi kuja mnataka tufanye vitu ati tufanye vitu juu ati mtu ana, bro, I know how to cry.
So, chill, chill, chill. Okay.
Naweza lia.
Okay, sawa.
So bro, usione machozi ukadhani kila kitu. Yeye ni nani, uko na proof gani? Mpigie simu. Call her.
Okay.
Hakuna venye mta change timetable yetu kwa yenu. No. Sijai kuja hapa nikwambie usivae koti ya suti, uvae ragged. No.
Chill, chill, chill tu ndugu yangu, chill tu. Chill tu kiasi.
No, harakisha bro, it is getting late. Huh?
Ninakwambia chill.
La. It's bullshit. Ati oh, sijui hey, mbona hamkuleta huu, usiongee hivi, kesho malawyer wata, bro, lawyers. My goodness, lawyers. Surely, sincerely speaking, truthfully.
The person you have called is not reachable.
Sikia.
We will notify you when the mobile.
Sikia sasa.
Hiyo ni bahati yako.
Bro, yani mimi za kitu sijaogopa.
But tufanye hivi. No, tufanye hivi. Kitu simple. Sina ubaya. Mmesema documents zinakuja lini?
Good. Sasa umeanza kuongea. Bro, ungeniambia enyewe, haya tumekubali ulikuwa busy. Documents zinakuja lini?
Sawa, nimekuuliza zitakuja lini?
Leo ni lini? Leo ni Saturday. Either kesho jioni ama Monday asubuhi.
Ama Monday asubuhi.
Sana sana Monday asubuhi. Sundays unajua watu wako busy makanisani nini nini. I'll be busy maybe hata mimi niende mmenisumbulia akili niende hata nikae huko nichape vitu za wazee. Sunday ni siku ya kupumzika.
Now since documents haziko around. Sandra afeel poa na angetaka sana kukutana na nyinyi venye muko hivi.
Hatujai kataa.
Sawa?
Hatujai kataa.
So na heshima, no, heshima yangu.
Na bro, ngoja kidogo kabla nikusikize bro. Wewe unajua unataka ufanye hii kitu kayaje ni kama nachukia Sandra. No, I love Sandra. I'm equal. Mimi ni ule Abdallah wa fairness bado. Sichukii Sandra, but then Sandra should talk to me. Wacheki. Sandra should talk to me.
Hapa ndo nakwambia sioni mistake yake kuniambia kitu yenye anakosa kwako. Kwa sababu niko ndani ya hii kesi yenu. Sawa, najua hiyo story yote kumaliza maneno. Mi nawalika tu mkuje kesho pamoja na Sandra hapa. Nataka kujua kama kweli yeye alinienjoy. Nataka kujua kama alinienjoy ati oh hakukuwa na nini na nini na nini. Nataka kujua. Sawa?
Hapo sawa. Hapo tutaelewana.
Hapo sawa.
Hapo tutaelewana na tutaelewana na tutazidi kuelewana vizuri. Lakini sasa ukianza kusema don't talk like this, don't behave like this, don't drive like this, don't do like this, usioge hivi, usitumie sabuni, tumia mawe.
Because
No bro, haiwezi kuwa hivyo. It will never be like that. I'm Abdallah, I'm a gentleman as you are. Pale kwako, hapa kwako una rule. Pale kwangu nina rule. So what you respect ibaki hivyo. Lakini ukijifanya kwenda juu, Director J, please. You are sick, my friend. Sahii hufai kwenda juu.
Take advantage ya hiyo sickness yangu.
I'm not taking advantage of anything. Bro, by the way, you should go for a checkup.
No, I'm okay, bro.
Are you okay?
Yeah, I'm okay.
Bro, juu walai umenishtua sana. You've pissed me off. Mpaka inafika sehemu unaniambia sifai kuongea hivi. Hati juu ya lawyers, nani alikwambia ma lawyers ndo kila kitu hii dunia? Hivyo ndo wamekudanganya?
Sijasema, sikusema ndo kila kitu kwa hii dunia.
Huh.
Usiniekee maneno ya sikusema mimi.
And bro, usiai ni threaten.
But sija kuthreaten mahali. Nilikwambia tu ukweli. I speak the truth. Bro, my production, it's all about truth.
Najua production yako ni all about the truth, lakini wewe inaweza kuwa production ni all about the truth, lakini wewe umeanza kupotoka juu ya chozi moja ya demu. Hawa mademu ni wale wale. Hawa ni wale, hawa mademu ni wale. Hata wanunulie side mirror ya ndege ni wale wale, they will still wataenda tu hivi. Wataenda tu hivi. So bro, nataka kwanza leo kitu ungefanya, ungeniambia proof ndo hii.
Yeah.
Sandra alikuomba documents za boutique ukamkataza. But you have nothing, you have nothing to show. So saa hii nikikutishia na lawyer wangu, sasa mimi lawyer wangu wane, my four lawyers wakuja hapa wakwambie because you've threatened this guy. Sandra hii ni false accusation. Onyesha proof, ungesema nini?
Uko na followers.
Upige simu saa hii, upige simu saa hii kwa mteja, ungesema nini? Saa hii ungekuwa umelala ndani na you are sick.
Okay, ndugu yangu sina ubaya. Acha nikubali.
Yes.
Sawa.
Kubali hivyo bro.
Acha nikubali. Lakini nimekwambia mapema mapema. It's good to admit. Vile tu ulikubali. Yenyewe umechezana, umefanya nini, umekubali. Sawa. Kubalingi saa ingine.
Bro, nimekubali.
And if unajua kuna kauongo katikati yako na Tracy, if nimesema if unajua kuna kauongo for your own benefit.
Uongo gani?
For your own benefit.
Can't believe this.
Anza kuicancel mapema. Anza tu kuitoa mapema. Because you never know.
Bro, acha nikwambie.
No, sina ubaya. Nimekuambia tu kama brother, kama brother.
Ni sawa nimekusikiza, na mimi nakwambia kama brother. Director J, unajua wewe ni mtu unajulikana kwa kuinterview. Na sasa nakupatia kitu moja. Before watu wajue kuna mamba ilimeza panya huko Marsabit, wanaendanga kwanza wanakaa kwa hiyo mto wanaangalia yenyewe kuna mamba hapa.
Hapa kuna panya, mamba inaweza meza panya. Juu story inaweza geuzwa isemekane panya alimeza mamba. Sawa? So bro, before you say anything, please take your time. Chapa research. Chapa bro, tunakuaminia research. Chapa research. Kuja uniambie. Sawa?
Okay.
Kuja tuongeleshe. Are we together?
Okay.
Na I repeat bro, mimi sijaiona ukibehave hivyo. Maybe it is because of your sickness bro. You need to see a doctor.
Abdallah, hey.
Please bro, uacha kucheka, you need to see a doctor.
Oh, okay. Sawa.
Please. Are we together? Mimi kesho nitakuja na Tracy na Sandra.
Nitakuwa
Na sitaki watu waone ni kama nachukia Sandra. No. Ni venye niko pissed off. Sandra mwenyewe anajua venye hiyo boutique inakuanga busy. Sandra mwenyewe anajua venye business inakuanga busy. Sandra mwenyewe anajua alikuanga anaenda nje hata one week. Mambo ya business. One week. Si meetings, si nini, si nini. She knows bro. So bro, nikitoka pale nikwambie yenyewe si kuwa. Maybe hata hii simu unasema ulinipigia 1 2 3 3 calls. Maybe I was in a meeting. How can you know? Na mimi siku, to be honest, I've never seen your call. Tangu ile siku sijaona call yako.
Okay.
Yes. So bro, please ukianza kuongea kitu with all due respect, sitaki watu waone pale nje ati tunachezanga nini. This is not a joke. Like now natumianga maji warm sana. Do you know why? Do you know why?
Sina nasema sema.
It is because kitu inaniumanga. Hii story imeniletea shida. So sitaki watu.
Ungeharakisha hii kesi hii ya huu madamu wako ingeisha haraka haraka, ubaki tu vizuri na mabibi zako poa.
So bro, you still it's okay, tutaiharakisha. Sasa okay.
Exactly.
So Tracy, tutaacha kufanya biashara.
That's all.
Tutaacha kufanya biashara, tutaacha hata ukikuwa na nguo usifue. Unasikia? Usifue nguo hata usipike. Nataka hata leo hatuendi, usiende kupika. Nataka tuende tushughulikie documents za Sandra, sawa?
Unaongea kama unanipima lakini sawa.
Juu bro,
Mtu akatae kupika.
hata mimi siendi kuoga, naenda direct kwa Sandra. Juu Sandra yeye akiongeanga kitu, yeye ndo final. But sisi tukija hadi mmefanya mimi sasa naanza kuona ni kama nachukia Sandra.
Sijasema.
No, I don't want that. Please usikuje kudivide nyumba yetu, please.
Siwezi.
Tafadhali. Do your work.
Siwezi ndugu yangu.
Let's work together tumalize hii story juu it is tiresome and boring.
Okay.
Good.
Hadi mi I think imefika wakati wa kikomo. Tafadhali. Kesho tafadhali kujeni pamoja na Sandra hapa tujue kila kitu. Unaona?
Okay.
Tuget kujua ukweli. Kwa sababu I want to know that truth. Yenye tumeargue na wewe. Mimi venye tu umesema kuchunguza mamba, kuchunguza panya, whatever, ni sawa.
Please take your time.
Ni sawa. Sina ubaya. But hiyo time yenye unataka ni take ndio huyo mwanamke atakuja. Na nakwambia bro. As long as ule msichana alihusika kwa hii pesa, try your best kukua katikati.
Yes.
Try your best kumfurahisha.
Yes bro, and that is what I'm So bro,
Try your best because you might lose.
kitu imefanya leo tugombane ni juu documents haziko na ni juu nilikuwa busy sikuzishughulikia.
But imechukua week, so that's why ndo nimesema. Ingekuwa ni siku moja ama mbili ningeelewa uko busy, unaona? Uko busy, but at the same time huwezi kuwa busy na huyu akuwe busy. So there is some, kuna hidden agenda hapo. Na sitaki niongelelee. You just do this, you guys. Tomorrow it will be on Sunday. I'm expecting you guys in this office. We talk as usual. Hakuna kugombana, hakuna tukiletana juu tutarudishana chini. We are all human being, we are all grown ups. Sio? Tutaongea, tuelewane. Are we together, madam? Tuko sawa, tuko sawa. Bwana Abdallah, asante kwa wakati wako.
Asante sana Director J. Na please, I insist, check on your medics.
Asha.
Please.
It's okay. Madam. Sawa sawa. Salamu hutaki? Acha nichukue. Niekelee hapa. Yes, shukran guys for nini, ebu kiasi tu hivi kiasi. Yeah. Najua hutaki salamu lakini tuko sawa hapo. Thank you guys for support and supporting and everything. So nasemanga tena mara ya tatu ama ya nne ya tano, manzi asanteni kwa venye mmenijalia hali.
Naendelea salama saizi. Wenye wananiulizia group, by the way, ndo nashughulikia. Kuna sijakuwa fine, so my team is busy doing that. So I guess by tomorrow it will be there. Tutakuwa tuna discuss more about everything. Yeah, niko na kesi mingi kadhaa zinanigonga kwa kichwa, kolo nani na nani, lakini I hope guys tuko pamoja in this. Tutasuluhisha na haki itatendeka. Truektv, One Kenya, One Love.